Miwili juu. Tumekuja Jehova, tumekuja Yahweh. Umetaka tukusanyike, tumekusanyika. Usiwe na neno litakalobadili maisha yao. Ee Mungu, tunauita uwepo wako mahali hapa. Wewe tusemeshe Jehova. Majira haya na saa hii, mimi nyamaza, nitumie kama chombo tu wewe kusema na watu wako. Neno moja tu kutoka kwako, e Bwana, linatosha kubadilisha maisha ya mtu huyu. Mahali alilia akaanza kucheka, ili mahali alishindwa akaanza kushinda, mahali alizuilika akaone kupenya. Linasubiriwa neno moja tu Bwana kutoka kwenye kinywa chako. Sema basi Jehova, maadamu watu wako tumekubali kusikiliza, katika jina la Yesu aliye hai, ninaweka kusanyiko hili mikononi mwako, naliweka wakfu kwako kwa siku zote 8, Jehova, kwa siku zote kusanyiko liwe wakfu kwako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asiwepo hata mmoja e Bwana atakayeingia wakati au siku yoyote na akatoka kama alivyoingia. Maana hakuna hata wakati mmoja mtu alikutana na wewe maisha yake akabaki vile alivyo. Tumekuja ili tukutane na wewe. Asante kwa kuwa maisha yetu hayawezi yakabaki vile yalikuwa. Katika jina la Yesu aliye hai, na wote tuseme amen tena amen. Yesu makofi mazuri, Yesu makofi. Asante praise, Mungu awape mema. Asante waimbaji, Mungu awape mema. Kaa chini taratibu, Bwana mwa Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa majira haya. Namshukuru Mungu kwa kibali hiki. Zaidi sana namshukuru Mungu kwa kuwa yuko pamoja nasi jioni ya leo. Inua mikono juu, mpe Yesu makofi ya juu kwa kuwa yuko pamoja na sisi jioni ya leo. Kwa namna tofauti kabisa ni mtumishi wa Mungu Pastor Paul ambaye ndiye kuhani mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba, asante kwa kuitunza madhabahu, wewe na timu yote iliyo pamoja na wewe. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kamati ya maandalizi. Apostle Kiando najua tupo naye sahihi. Uongozi wote wa kamati na wanakamati wote, asanteni sana kunileta tena katika mji huu. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya kamati yetu pia. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mitume, manabii, watumishi wa Mungu kwenye mji wa Iringa ambao ninyi ndio walinzi wa mji. Asanteni kufungua mlango na kukubali mimi kuja kuhudumu Iringa. Nasikia kuheshimika ninapohudumu na viongozi wa kiroho mkiwa pale. Asante kuwa na mioyo mipana, mioyo ya mwili wa Kristo, kuwaachia watoto wenu waje kukaa chini ya hii madhabahu na kusikia kile Mungu amekusudia kwa majira kama haya. Ninamshukuru mwanangu Pastor Richard na mke wake Pastor Josephine. Najua mmesafiri mbali kutoka Dar es Salaam, mmekuja kuhudhuria kongamano. Mpe makofi, ni wanangu hawa, wanatoka mbali kabisa Dar es Salaam, wamesafiri kuja kusikiliza kile kitu Mungu ametupa majira haya. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa upo tayari, simama juu, nenda kwa watu watatu, mwambie mimi nipo tayari. Nenda kwa watu watatu, piga bega lake, mwambie mimi niko tayari. Sijui wewe, lakini kwa mimi nipo tayari. Nenda mwambie.
Taratibu wa pwani mwa Bwana. Alafu fungua na mimi kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Nataja maandiko manne ambayo hayo maandiko ndiyo tutakayosafiri nayo mpaka Jumapili ya wiki ijayo. Nitaje tusome moja moja, na leo nitakuwa nafanya utangulizi tu. Na Mungu akubariki sana wewe uliyeanza leo, kwa kuwa kinachoamua jengo linakaaje ni msingi. Kama tunasikilizana sema haleluya. Na ndipo Wakristo wengi wanapotea. Kinachoamua ni msingi, foundation. Na siku ya kwanza katika roho ndio foundation. Kwa yule ambaye atavuna sana, ataelewana sana na Mungu, ni yule ambaye kwa namna fulani Mungu alipata neema na akaanza na Mungu. Kama tunasikilizana sema haleluya. Yeye ni Alfa tena ni Omega. Unapoanza unaanza kwa upako wa Alfa. Afu ni upako wa Alfa ndio huo unakukutanisha na upako wa Omega. Tutasema hizo siri siku nyingine. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Lakini tutaangalia pia Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28:8. Maandiko manne tunayokwenda nayo. La kwanza Kutoka 3 mstari wa 7 na wa 8. Alafu Kumbukumbu la Torati 28:8. Alafu tutaangalia Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Alafu mwisho tutaangalia na kitabu cha Waefeso. Waefeso 3, Efeso 3 mstari wake ni wa 20. Nitakapokuwa nafundisha wiki nzima, wewe ujue msingi wa fundisho umebebwa na maandiko haya manne. Tuanze kusoma Kumbukumbu la Torati 3:7 na 8. Kutoka 3:7 na 8. Kwa hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko wapi? Walioko Misri. Nami nimesikia vilio wanavyonililia kule Misri, na wanalia kwa sababu ya wale wanaowasimamia kule Misri, na ninayajua maumivu ya watu wangu. Anamwambia Musa, nimeshuka ili niwaokoe, niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile ya Misri, niwapeleke kwenye nchi njema kisha pana. Mahali ninakopeleka majira haya ni kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini mahali nawapeleka kuna watu wanajiita Wakanani, wanaamini ni pao. Kuna Waamori, kuna Wahiti mahali pale, kuna Mperizi na Myebusi. Kama tunaweza sema haleluya. Mike bado hazifanyi kazi kwa msomaji. Twende Kumbukumbu 28:8. Kumbukumbu la Torati 28:8. Maandiko yanasema nikisha kufikisha kwenye ile nchi ya Kanaani, Bwana mwenyewe ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako, na ukiwa mahali Mungu anakupeleka, jambo lolote utakalotia mkono wako Bwana atalibariki. Atakubariki katika ile nchi ambayo ni yeye amekupa, ni yeye ametaka ukae pale. Kumbukumbu ya Torati 8:18. 8:18, Kumbukumbu la Torati. Basi Mungu akishabarikia yale unayotia mkono wako, utamkumbuka Bwana Mungu wako, Kwa kuwa yeye ndiye aliyekupa nguvu zilizokufanya uingie baraka zote ulizoingia. Efeso 3 mstari wake ni ule pale wa 20. Efeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yote tunayoyaomba au tunayoyawaza, lakini ili afanye kitakachoamua ni nguvu inayotenda kazi ndani yako. Ikiwa tunaweza sema haleluya. Funika macho tuombe. Jehova, bariki basi ujumbe huu, upake mafuta, ukabadilishe maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na watu wote waseme amen tena amen. Andika kichwa cha ujumbe, nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Kwa siku 8 nitakuwa nanena na wewe ufunuo kutoka kwa Bwana wenye kichwa cha ujumbe, nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Ninapenda uelewe siku zote unapozungumza au kufikiri kwa habari ya mtu kubarikiwa, kwa habari ya wewe kubarikiwa, moja ya kitu ambacho kinahusishwa, moja ya kitu hautapinga wakati wowote unapofikiri kwa habari ya kubarikiwa, elewa moja ya kitu hauwezi ukakiweka pembeni. Kuanzia leo fahamu neno hili. Baraka yoyote unayomwomba Bwana na unatamani baraka hii yafikie maisha yako, elewa moja ya kitu hauwezi ukakitoa ni mahali ulipo. Moja ya kitu, ikiwa wewe utabarikiwa au hautabarikiwa. Je, pamoja na imani ulionayo, pamoja na maombi mengi ulionayo, je, unajua mahali ulipo huwa panaamua ikiwa baraka hii unayomwomba Mungu itakuja au itakuja? Nisaidie kwa mahali ulipo. Simama juu, nenda kwa tatu, mwambie mahali ulipo.
Pastor Isaac, cheki.
Hajasikia, nenda kwa watu 7, mwambie mahali ulipo. Na watu wengi hawana haya maarifa. Ninajua umefundishwa maombi na ninamshukuru Mungu kwa kuwa unaomba, lakini ninakufundisha kwa habari ya nguvu itakayokusaidia kubarikiwa mahali ulipo. Maana moja ya jambo linaloamua ikiwa mtu anabarikiwa au habarikiwi ni mahali alipo. Unaweza ukaomba sana, lakini hiyo baraka bado usiione. Nini kinachokupinga? Sio imani, sio kwamba huna imani, sio kwamba huna maombi, sio kwamba apostle, pastor wako ana upako, lakini mahali kama tunasema haleluya,
Biblia imejibu tena na tena.
mahali mtu alipo panaamua ikiwa baraka hiyo anaipata au haipati. Na ndio maana ninakufundisha nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Neno la Mungu limesema kwenye kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 7 na wa 8, Mungu anawatoa.
Anawatoa wapi? Jesus. Hii ndio haiongei kabisa. Nisikilize. Shetani hataki asitake, watu watabarikiwa Iringa. Yaani haya madoido yake
watu. Nimekuja kwa kazi maalum. Iringa panabadilika. Kutoka mahali pa umaskini kuwa mahali pa utajiri. Kutoka mahali pa kulia kuwa mahali pa kucheka. Kusema leo, piga kelele, sema leo, Yahweh, ule upako wako, zile nguvu zako, nguvu za kubarikiwa mahali nilipo ziwe juu ya maisha yangu.
Maisha.
Inua sauti yako, omba, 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 omba nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo.
Rakabosa.
Omba, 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 omba.
Rekebesa kata rekesha kata rikano rokobosa brakurabosa katika jina la Yesu rekeshaka reketarano rokobosa. E Jehova, ule upako wa kubarikiwa, Ukae juu ya maisha yangu. Rekeshano rokonta rekeketatata rekendo rokosha katosa rakando roposha brakota yekepesa kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, paza sauti yako. Endelea kuomba, paza sauti yako.
Shakata rekepesa brakura
Mwambie Bwana, nijalie nguvu, nijalie nguvu, nguvu ya kubarikiwa mahali popote ninapokuwako. Endelea kuomba, omba, omba.
shakata rekepesa brakota rekenda ramamando rokoposa. E Jehova nijalie nguvu rakando shakande reketa nguvu ya kubarikiwa kwa jina la Yesu. Rekeshano rokoposa rekenda ramamando rokoposa katika jina la Yesu. Ikandara shakatosa brakanto reketarando shekeria posa.
Jesus, kaa chini taratibu upande mwa Bwana. Nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Nimesema lazima uelewe ni zaidi ya kuomba. Ikiwa kuna mtu ananisikiza aseme haleluya. Ni zaidi ya bidii unaoitia ili ufikie jema au baraka hiyo. Elewa siku zote, moja ya jambo linaamua ikiwa mtu anabarikiwa abarikiwi ni mahali alipo. Kuna mambo lazima ushughulike nayo mahali ulipo, mahali unapotaka baraka ikutane na wewe ili uone ukibarikiwa. Ikiwa tuna moja, sema haleluya.
Inahitaji power ili ubarikiwe
Popote unapokuwa, na utatoka chini ya madhabahu jioni ya leo bila kupokea nguvu, ili kokote unakoingia ubarikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Moja ya kitu kinaamua ni mahali. Unaweza ukawa mwombaji sana, na sina shida na hilo. Unaweza ukawa na imani kubwa sana, lakini kama hujui, si maombi peke yake yanayoamua mtu anabarikiwa abarikiwe, si imani peke yake, si connection peke yake. Mahali mtu alipo pataamua. Kama tunasema sema haleluya. Kuna mambo lazima ushughulike nayo mahali popote unapokuwako na unataka
kuona unabarikiwa pale.
Kutoka 3:7-8, nimesikia vilio vyao, ninawatoa Misri kwa kuwa hakuna namna watu wangu wanaweza wakabarikiwa wakiwa Misri.
Na mtu mmoja anaanza kunielewa aseme haleluya.
Kitakachoamua ikiwa unabarikiwa ubarikiwi, utabarikiwa utokapo. Kuna mahali lazima utoke uingie mahali pengine ili uone kubarikiwa.
Kama kuna mtu ananielewa basi apunge mkono wake juu.
Ndipo ninaposema kitakachoamua pamoja na mambo mengine ni mahali. Na ndio maana Mungu anasema nawatoa Misri watu wangu, hakuna namna wao watabarikiwa Misri. Kuna mahali wakienda watabarikiwa. Wapi?
Kanani, not Misri. Kwa kuwa kinachoamua ni mahali. Kama anasema
haleluya. Alafu tuna upako utatenda kazi siku 7. Tunapageuza Iringa kuwa mahali pa kubarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Piga bega, mwambie kama wewe kuelewa, mimi nimeanza kuelewa. Piga bega ndani yako, mwambie kama wewe hujaanza kuelewa, mimi nimeanza kuelewa. Baraka ipo katika kutoka mahali fulani panapokataa wewe kubarikiwa. Sema haleluya. Na kuingia mahali fulani panaporuhusu wewe kubarikiwa.
Mungu wangu akusaidie sana.
Kama tunasema haleluya. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Nimewaona watu wangu mahali walipo wanateswa, wanalia, wanaumizwa, hawawezi wakabarikiwa pale. Na utabarikiwa utokapo na kuingia. Ninawatoa na ninawaingiza
mahali pataruhusu kubarikiwa. Kama kuna mtu anasikiza aseme haleluya.
Piga kelele, sema haleluya. Na kwa nini hawawezi wakabarikiwa Misri? Ni kwa sababu yuko Farao. Nimekuja Iringa, mafarao wa Iringa tunaangusha kwa jina la Yesu aliye hai.
Hapo punga mkono wako juu kama unanielewa.
Ninawatoa kwa sababu Biblia inasema Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 8, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Maana yake kinachoamua kubarikiwa ni mahali fulani.
Hebu nenda kwa watu saba mwambie wewe upo
mahali panaruhusu kubariki. Ikiwa kuna mtu anasikiza aseme haleluya. Anasema kwa kuwa kinachoamua ikiwa mtu anabarikiwa au habarikiwi ni mahali. Ninawatoa Misri kwa kuwa mimi Mungu nimeona wakikaa Misri hawawezi kubarikiwa, nawapeleka mahali ambapo pataruhusu wao kubarikiwa. Alafu walipofika, nimekuonyesha Kumbukumbu ya Torati 28:8, Mungu anawaambia sasa, lolote ukitia mikono litabarikiwa, gara yako itabarikiwa. Kama kuna mtu anasema sema haleluya.
Not Misri, sio Misri. Kama tunasema haleluya. Sasa katika namna za kiroho kuna watu na ninajua mnawajua, wao ndio wanabarikiwa Iringa,
ila wengine hawabarikiwi Iringa. Kama Mungu wangu aishivyo, tunageuza katika roho kwa jina la Yesu aliye hai.
Sijui kama kuna mtu ananielewa kitu nafundisha.
Ninasema kama Jehova aishivyo, baki Iringa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema baki Iringa kwa jina la Yesu aliye hai. Utachanua ndani ya Iringa kwa jina la Yesu aliye hai. Familia yako itachanua ndani ya Iringa kwa jina la Yesu aliye hai. Nyumba yako itastawi Iringa kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema na watoa Misri na wapeleka Kanaani. Manake wanatoka Misri wanaingia Kanaani. Utabarikiwa utokapo na ukiwa. Maana yake kinachoamua kubarikiwa
ni mahali.
Walipofika Kanaani anawaambia chochote mtakachofanya,
maadamu mpo mahali
panaporuhusu kubarikiwa, mtabarikiwa. Kama tunaweza sema haleluya. Alafu anafichua kitu kingine kwenye maandiko manne niliyokusomea. Mungu anasema kuna nguvu nimeweka ndani yenu. Ile nguvu haikutenda kazi Misri, msingeweza kubarikiwa. Ila mkiwa Kanaani kuna nguvu nimeweka ndani yenu, na kwa nguvu hiyo lolote mnafanya sasa mtabarikiwa. Andika haraka haraka mambo mawili muhimu. Mambo mawili muhimu. Mambo mawili muhimu kati ya mambo ya muhimu
ili mtu aone kubarikiwa mahali alipo.
Jambo la kwanza, kuwapo mahali panaporuhusu kubarikiwa. Na maandiko manne yamejibu kuwako mahali, kuwa mahali panaporuhusu kubarikiwa. Ninataka wakati wowote popote unapokuwa na kila moyo wako unatamani ni kuona kubarikiwa, usisahau ni lazima mahali pafanywe kuwa ni mahali panapo ruhusu kubarikiwa. Kumbukumbu ya Torati 28:8, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Alafu twende ukanisomee Mwanzo 12
1
mpaka 3. Mwanzo 12 1 mpaka 3.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Sikiliza kwa makini neno hili. Bwana akamwambia Abrahamu, Hebu anza kusoma Kumbukumbu ya Torati 28:8 ili watu wanielewe vizuri.
toka wewe katika nchi yako.
Natamani tuombe sana. Ujue kongamano hii tutaomba sana.
Sema haleluya.
Kuna tamani unielewe kwa haraka.
Angalia Kumbukumbu ya Torati 28:8.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Utabarikiwa ukiwa na uwezo wa kuingia mahali fulani panaporuhusu kubarikiwa, na utabarikiwa ukiwa na uwezo wa kuondoka mahali fulani ambapo una uwezo wa kuona katika roho, hapa siwezi kubarikiwa. Okay, twende 12 1 mpaka 3 Mwanzo.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Mungu akajifunua kwa Abrahamu akamwambia,
toka wewe katika nchi yako,
utabarikiwa utokapo, toka wewe katika nchi hii unayoita ni yako, na jamaa zako, toka kwenye nyumba ya baba yako, anamwambia nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha,
na jamaa zako, na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nitakufanya ukiwa huko, sio hapa Uri wa Kaldayo, hapa lazima utoke. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Toka Uri wa Kaldayo, nenda mahali na kuonyesha mahali pengine, alafu ukiwa huko
nitakufanya kuwa taifa. Soma.
Na kukubariki na kulikuza jina lako.
Maana yake ukibaki ulipo, hata mimi Mungu siwezi kukubariki.
Hata mimi Mungu.
Na ndio vitu watu hawajajua.
Yaani kuna wakati wa Kristo mpaka wanachoka kuendelea kumwomba Mungu. Ni kwa sababu wameomba, wameamini na hawajaona Mungu akitenda. Wasijue kwamba
kuna mahali ukiwapo na haparuhusu wewe kubarikiwa. Hata Mungu
haimaanishi hajasikia maombi yako, lakini hata bariki. Ingekuwa ndio hivyo,
asingemuondoa Ibrahimu Uri wa Kaldayo. Kama tunazana sema haleluya. Si angembariki tu. No. Mahali panaamua.
Toka wewe, nenda mpaka mahali nitakapokuonyesha, alafu
nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa,
jina lako litakuwa juu. Sio hapo ulipo. Angalia pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18. Jambo la pili, nasema wakati wowote unapofikiri kwa habari ya kubarikiwa, mambo mawili. La kwanza mahali, la pili nguvu ya kuingia baraka. Kumbukumbu la Torati 8:18.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Kwa kuwa yeye ndiye anayekupa nguvu, na hiyo nguvu inakufanya uingie baraka ya utajiri. Efeso 3:20. Efeso 3:20.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu.
Maandiko yanasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
kuliko yote tuyaombayo,
kuliko yale tunayoyaomba au tunayoyawaza,
au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Lakini hata yeye ili afanye
ni kwa kadri ya nguvu, kama tunasema sema haleluya, inayotenda kazi ndani yetu. Hivyo mambo mawili, na haya ndiyo yaliyobeba kichwa cha ujumbe wa somo: nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Mambo mawili, la kwanza mahali ulipo pataamua, na jambo la pili ni nguvu. Je, ipo? Sasa ninataka nikuonyeshe mambo 7, mambo 27. Hakuna namna tunaweza, hakuna namna tutayamaliza. Ila wewe uelewe, yapo mambo 27 ambayo ni lazima uyashinde mahali ulipo. Haya mambo 27 ndiyo yanayozuia wewe kubarikiwa mahali unapokuwako. Na haya mambo 27 yanafanya vita
na nguvu ya kubarikiwa iliyoachiliwa na Mungu ndani,
lakini ndiyo yanayokupinga wewe kubarikiwa mahali ulipo. Mambo 27 popote utakapokuwako wakati wowote, utatakiwa ushughulike na mambo 27
ili uone kubarikiwa mahali pale. Mtu mmoja aseme haleluya. Hebu simama juu pale uliposema, ee Jehova,
roho ya ufahamu, na roho ya maarifa, utende kazi juu yako, Inua sauti yako, ee Yahweh, roho ya ufahamu, na roho ya maarifa, itende kazi juu yako.
roho ya ufahamu na roho ya maarifa tende kazi juu yangu. Ee Yahweh, roho ya ufahamu na roho ya maarifa Itende kazi.
Kaa chini taratibu. Tunaianza safari ya mambo 27. Nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Elewa kuna mambo 27 yanafanya vita na nguvu ya Mungu ndani yako inayoruhusu wewe kubarikiwa mahali ulipo. Yapo mambo 27 ndio yanayokupinga wewe kuona kubarikiwa mahali ulipo. Hivyo wakati wowote mahali ulipo utashughulika na mambo 27. Ikiwa tunaweza sema haleluya.
Narudia tena, hakuna namna tutamaliza yote 27. Tutapiga tutakapoishia ndio hapo. Hapo ndipo ufahamu. Mambo 27.
Kuanzia dirisha ufahamu ni zaidi ya kusubiria tu baraka, ni zaidi ya kuamini na kuomba peke yake. Kuna mambo 27 shughulika nayo.
Na ndio hayo tumekuja kushughulika nayo Iringa. Sema haleluya. Na ndio hayo tukiwa Iringa tunashughulika nayo mahali mtoto wako alipo, mahali mume wako alipo, mahali ndugu yako alipo. Tutapiga tukiwa Iringa. Alafu atakuletea taarifa kule aliko anastawi. Sema haleluya. Mambo 27 na tutayasoma kiundani. Popote unapokuwa yafahamu, omba, shughulika nayo, alafu utaona mema yanakutana na wewe pale. Jambo la kwanza, watawala wa kishetani
wa mahali ulipo.
Watawala wa kishetani, watawala wa kipepo mahali ulipo. Jambo la kwanza unalotakiwa kushughulika nalo, ikiwa unataka kuona mahali popote Mungu alipokupanda, Mungu alipokuweka, mema yanayafikia maisha yako, baraka zinafikia familia yako, unaona kuchanua na kustawi. Jambo la kwanza, popote Mungu atakako kuweka, shughulika na watawala wa kishetani kwa namna za rohoni na za mwilini
mahali ulipo. Kama tunasikilizana sema haleluya.
Usibaki tu umekaa pale unaendelea kuyangoja mema. Biblia inakataa na maarifa yanakuja kwako jioni ya leo. Shughulika na mtawala wa kishetani mahali pale. Biblia imejibu na imeonyesha watawala wa kishetani wa mahali ndio wanaozuia watu kuona mema, watu kuona kubarikiwa mahali pale. Haijalishi
ni watu wa Mungu. Kama tunaona sema haleluya.
Jifunze kushughulika na watawala wa kishetani. Mungu akishakuweka mahali, moja ya ombi utaomba siku zote, hasa inapokuwa unasubiri kubarikiwa, unasubiri kuona mema. Moja ya ombi hautanyamaza kuomba, shusha watawala wa kishetani mahali pale.
Kama tunasikilizana sema haleluya. Ukinyamaza imeisha hiyo. Utaendelea kupanga vitu havitatokea. Shughulika
na watawala wa kipepo wa mahali. Tunataka tuone kanisa la Iringa linasogea. Ni lazima tuwanyamazishe watawala wa kishetani Iringa. Sema haleluya. Na tukifika tumeshinda,
tutaanza kuona watu wanasogea popote Mungu anapokuweka.
Kinachochezea nguvu ya wewe kubarikiwa, kinachochezea wewe kuona kubarikiwa mahali pale ni mtawala fulani kwa namna za rohoni, kwa namna za mwilini, ndiye anayepinga hayo mema. Sikio la Mungu si zito alishindwa kusikia, wala si mwanadamu atasema uongo. Ombeni mtapewa. Mbona umeomba hata sasa uone hiyo baraka? Yuko mtawala anayekupinga. Na leo ninanena kama nabii wa Jehova, mtawala yoyote anayezuia mema yako adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo.
Leo.
Sema leo. Mtawala yoyote, mtawala wa giza ndani ya Iringa ananipinga kuona mema, leo anaharibiwa kwa moto, moto, moto.
Mtawala yoyote, mtawala wa giza ndani ya Iringa Ananipinga kuona mema,
Omba dakika moja, shusha, shusha, omba, omba, omba.
Shakatarekepesandalababa, rakandalababakota, rekikatarakatosa, rebeshabrakotorosa. Kwa jina la Yesu, watawala wa kishetani mahali nilipo, wanaonipinga kuingia baraka, wanaonipinga kuwa na nguvu ya kuingia baraka, leo wanaharibiwa kwa jina la Yesu. Rekeshakatorokoposa, rekeshakatareketa, rekanalababababa, rakaposa brakorianalabakota, kwa jina la Yesu, rekeshakatosa, rekenalabababa.
Jesus, kaa chini taratibu, pole mpoa. Ninafundisha mambo 27 yanayochezea nguvu yako ya kubarikiwa mahali ulipo. Jambo la kwanza, watawala wa kishetani wa mahali.
Ninapenda uelewe mahali popote unapokuwako, shetani ameweka watawala wake mahali pale, na moja ya assignment yao ni kuhakikisha watu hawaoni mema. Ni wanawake na wanaume waliowashinda watawala hao wa mahali, ndio utaona wanachanua. Sema haleluya.
Ni ama umecompromise na shetani, umekubali kukubaliana naye,
Au shughulika nao watawala. Sema haleluya. Na sisi kama kanisa tumekataa, hatutainua mikono kwa waovu, tutashindana nao, tutanua mahali popote Mungu alipotupanda. Moja, watawala wa kishetani wa mahali. Angalia Isaya 28. Isaya sura yake ni 28 mstari wa 15, wa 14 na wa 15, alafu baadaye mstari wa 18 na wa 19.
Basi lisikieni neno la Bwana.
Kama una Biblia nataka ufuate, tusome pamoja. Isaya 28 14 mpaka 15. Twende.
Basi lisikieni neno la Bwana,
Anasema basi sikieni neno la Bwana,
enyi watu wenye dharau,
enyi watu wenye dharau.
mnao watawala watu hawa
Anasema mnao watawala watu hawa walio ndani ya Jerusalem.
walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema,
Mnao watawala watu hawa walio wapi? Ndani ya mji unaitwa Jerusalem. Elewa, kuna waovu wa kipepo na wanatawala watu walio ndani ya mji wa Iringa. Sema haleluya.
Kama bado hauna maarifa
ya kushughulika nao, usiendelee kungoja kuona mema. Wako watawala wa kishetani wamepandwa Wilolesi, wamepandwa Mkimbizi, wamepanda Gangilonga. Ikiwa Mungu amekuweka pale, kuna baraka unataka kuiona pale, shughulika nao. Kama kuna mtu anasikiza, sema haleluya. Rudia kusoma andiko hilo.
Basi lisikieni neno la Bwana,
Basi sikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Jerusalem,
enyi watu wenye dharau, mnao watawala watu hawa walio, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita
kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo linalofurikisha litakapopita sisi halitatufikia.
litatufikia sisi,
Angalia 18 na 19.
na agano lenu mlioagana na mauti
Agano mliloagana na mauti inayoua baraka za watu nitalibatilisha.
litabatilika. Tena mapatano yenu
Tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu ili kuzuia mema ya watu Jerusalem
mliopatana na kuzimu hayatasimama.
Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu
Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye.
Bado hujaomba, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Mtawala yoyote wa kishetani anayezuia mema yangu niwapo Iringa leo, mtawala huyo anaharibiwa kwa moto, moto, moto.
Tawala yoyote wa shetani anayezuia mema yangu niwapo Iringa leo, tawala huyo anaharibiwa moto, moto, moto.
Omba dakika moja, piga mtawala wa giza mahali unakoishi, mahali unakofanya kazi. Omba, omba,
Shakataregesha norogopusa leo katika jina la Yesu ninashindana na mtawala wa giza Mbeya kwa jina la Yesu.
omba, omba, omba.
Mahali ninaishi, mahali wanangu wanasoma, mahali nafanya huduma, leo kwa jina la Yesu haribiwa. Mashakata rekepesa rekota rekeshakata rekesha norogopusa haribiwa kwa jina la Yesu. Mtawala wa kishetani Iringa, Wilolesi haribiwa, Gangilonga haribiwa, Mkimbizi haribiwa kwa jina la Yesu, haribiwa kwa mamlaka jina la Yesu.
Jesus, inua mkono wa kulia juu, inua mkono wa kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu,
Piga neno bega, mwambie bado, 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 mwambie tumekuja vitani. Piga bega lake, mwambie bado hujaomba. Inua mkono wa kulia juu, sema jina la Yesu aliye hai.
leo kwa jina la Yesu,
Tawala yoyote wa giza anayepinga mema yangu niwapo ndani ya mji huu leo, leo, mtawala huyo anaharibiwa kwa moto, moto,
wale yote wa giza anayepinga mema yangu niwapo ndani ya mji leo, leo, tawala huyo anaharibiwa moto,
Shusha watawala, shusha watawala.
Rekepesa bakora basheke, haribiwa leo kwa jina la Yesu, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Rebesha mama kota, rekesha tatoza kwa jina la Yesu, haribiwa kwa moto, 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 moto. Rana mama shakata, reketa roho shakata, rababa, rana rababa, kwa jina la Yesu. Watawala wa kishetani wanaharibiwa kwa jina la Yesu. Rekesha ndorokoposa, rekesha ndereketa kwa mamlaka jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekebesha
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Shekete rekebesa,
Endelea kuomba. Wamepinga baraka yako ya tosha, wamepinga baraka ya mtoto wako ya tosha. Apiga mtawala wa giza kule. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Shakata rekebesa bakurobosa, rekena ramo shakata kwa jina la Yesu. Watawala wanaharibiwa, wanaharibiwa. Rekebesa ndoroko shaka, rekeshakato, rekebesha ndorokobosa, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Rekesha ndorokobosa, rekeshekete, rekebesha ndorokobosa, haribiwa kwa jina la Yesu. Watawalao wanaharibiwa kwa jina la Yesu. Rekebesha ndorokobosa, rekeshekete, rekeshekete.
Jesus. Kaa chini taratibu waponi mwa Bwana. Elewa kinachoamua ikiwa utabarikiwa au hautabarikiwa, ikiwa utaona mema au hautaona mema ni mahali. Lakini kuna mambo 27
Ikiwa tunasikilizana, sema haleluya.
Lazima ushughulike nayo popote
Mungu anapokuweka
ili uone kuchanua. Na jambo la kwanza nimekuambia ni watawala wa giza, watawala wa kishetani mahali ulipo. Ni zaidi peke yake ya kuomba Mungu akuwezeshe uingie hiyo baraka, ni zaidi ya kuomba mwanao apenye, ni zaidi ya kuomba Mungu akuwezeshe ufikilize hiyo baraka. Sikiliza, watawala wa giza mahali ulipo. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 28:14 na 15, enyi mnaowatawala watu wangu wanaokaa Yerusalemu.
Kama tunazana sema haleluya.
Alafu anataja mambo mawili. La kwanza, mmefanya maagano na roho ya kifo. Baraka yoyote inayotaka kuingia kwa watu wangu
mnaiua. Punga mkono wako juu kama tuko pamoja.
Watawala wa giza, mmefanya maagano na kuzimu. Watu wangu wanapotaka kubarikiwa, kuzimu inaibuka inapinga baraka zao. Hey! Mnaotawala watu ndani ya Yerusalemu. Yerusalemu ni kitongoji unachokaa. Sema haleluya. Yerusalemu ni wilaya unayokaa. Shughulika na watawala wa giza mahali pale ili mema yaanze kuonekana. Na ninanena kama nabii wa Jehova, majira ya wana wa Mungu kuwa nyuma yanaisha. Majira ya wana wa Mungu kuchelewa yanaisha. Majira ya waliookoka na kuonekana wao ndio walioshindwa yanaisha kwa jina la Yesu aliye hai. Mtawala anayekupinga adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Dondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema ee Yahweh.
Ee Yahweh.
Sasa ee Yahweh.
Ee Yahweh.
Leo mtawala yoyote anayepinga mema yako anaharibiwa.
Leo tawala yoyote anayepinga Anaharibiwa.
Moto, moto, omba, omba, shughulika na mtawala huyu.
Shakataresa bakota, haribiwa kwa jina la Yesu. Mtawala yoyote anayepinga mema yangu leo anaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu anaharibiwa. Raba shakata rekita toto
Omba, omba.
Shanda baba wanaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakabandara baba sheketarano bosa, huyo mtawala anaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Rebesa bakota rekeshakata rekebazona ramanda baba rekendara baba shanda baba kota wanaharibiwa kwa jina la Yesu. Watawala
Jesus. Kaa chini taratibu. Mambo manne, twende haraka. Mambo manne yanayofanywa na watawala wa kishetani wa mahali ili kuwapinga watu wakibarikiwa, ili kuchezea mema ya watu. Ninafundisha nini? Nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Ni lazima uwe na nguvu ili popote unapokuwako uone kubarikiwa.
27 yanachezea nguvu ya Mungu ndani yako ya kubarikiwa mahali ulipo. Ni lazima ushughulike. Je, kanisa la Iringa limekwisha washinda watawala wa kishetani Iringa? Ili tuone watu wa Mungu Iringa wanachanua. Ninyi watu ikiwa tunazana sema haleluya. Anasema Isaya 28:14, mnaowatawala watu wangu walio ndani ya mji wa Yerusalemu. Elewa, shetani amepanda watu wake
na wao ndio wanaoamua nani abarikiwe nani asibarikiwe. Kama Tanzania sema haleluya. Lazima ushinde vitu 27 popote Mungu anapokuweka. Ikiwa unataka kuona unachanua.
Na nimekuambia moja, mtawala wa kishetani, na huwa wanafanya mambo manne. La kwanza, hawataruhusu utoke kwenye chochote cha mateso. Hawataruhusu. Wanataka wakati wote uendelee kulia vilio na vilio. Watawala wa kishetani wa mahali, mambo wanaoyafanya na kuwapinga watu kuona mema. Mambo manne. La kwanza, wao ndio wanaozuia wewe kutoka kwenye lolote linalokutoa machozi. Unaweza ukawa ni pastor na unajiuliza, mbona mwanangu nimeomba naye ni mwezi wa 3 na hatoki kwenye mateso haya. Elewa, ni kazi ya mtawala wa giza mahali alipo. Na mtu mmoja aseme haleluya.
Usiposhughulika naye, anapingaje mtu kuona mema?
Anazuia. Haijalishi Mungu anataka utoke, sema haleluya. Mtawala wa giza asipoguswa. Ninajua umeomba ili utoke kwenye mateso uende kwenye jema fulani. Elewa, watawala wa giza huwa wanazuia mtu kutoka
na kuendea lolote la baraka.
Na ndio maana wasomaji wa Biblia wanajua Mungu alipojifunua kwa Musa juu ya mlima Horeb, alimtuma kwa Farao. Sema haleluya.
Mtawala wa kishetani. Nisomee kitabu cha Kutoka.
Soma Kutoka. Rudi tena kwenye kitabu cha Kutoka. Sura yake ni ile pale ya 3. Soma mstari wa 10.
Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao.
Rudi hapo.
Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao,
Haya basi nitakutuma kwa Farao. Endelea.
ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli kutoka Misri.
Nakutuma kwa Farao, maana mahali walipo hawaoni kubarikiwa. Na hata kama mimi Mungu ninasema majira yao ya kubarikiwa yamewadia, ni lazima watoke Misri waingie baraka Kanaani. Yuko mtawala wa kishetani anaitwa Farao,
hata ruhusu watoke. Na kutuma ukashughulike naye. Kama tunaweza sema haleluya. Ninakutuma ukashughulike na mtawala
shetani, ili hawa watu watoke na waende kwenye baraka yao, nchi ya maziwa na asali Kanaani. Kashughulike na mtawala wa kishetani. Ninyi watu wa Bwana sema haleluya. Ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Angalia Kutoka 5:1-2. Jambo la kwanza wanalolifanya kuzuia kutoka na kuendea jema lolote. Kutoka 5:1
na 2.
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda kwa
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda kwa Farao, na wakamwambia wakisema, Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watoke waende, wakanifanyia sikukuu jangwani.
wakamwambia wakasema, Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, wape watu wangu ruhusa ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na niwaache watoke?
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli waende zao.
Simjui Bwana wala siwaachi watoke waende Kanaani. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai, mtawala yoyote wa kishetani anayezuia mimi kutoka kwenye mateso na kuendea baraka yangu, leo anaharibiwa kwa moto.
Leo kwa jina la Yesu, mtawala yote wa kishetani anayezuia mimi kutoka kwenye mateso kwa leo anaharibiwa moto.
Omba, omba dakika moja, shughulika naye, shughulika naye.
Shakata rekepesa prakoto rokopusa Shakata rekesha ndorokoposa katika jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu, mtawala yoyote wa shetani anayezuia mimi kutoka kwenye mateso haya na kuendea baraka, leo naharibiwa. Toka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Rada raba shakata reketa rana raba bakota roposa yakata rekepesa, wanaharibiwa kwa jina la Yesu, wanaharibiwa kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Rakanda raba shaka yekena raba bakota rokoposha bakota rekikata rekena raba shakata, haribiwa kwa jina la Yesu. Watawala wa kishetani mahali nilipo, mahali watoto wangu wanasoma,
Jesus, inua mkono wa kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
leo kwa jina la Yesu,
Weka mkono juu leo kwa jina la Yesu aliye hai.
leo kwa jina la Yesu, leo mtawala yoyote wa ufalme wa giza anayezuia mimi kutoka, watoto wangu kutoka kwenye mateso, tawala huyu leo, leo anaharibiwa moto, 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 moto.
Tawala yoyote wa ufalme wa giza anayezuia mimi kutoka, watoto wangu kutoka kwenye mateso yale, tawala huyu leo, leo anaharibiwa kwa moto, moto, moto na kwa Yesu. Makofi mazuri. Mmoja atazuia kutoka.
Kwa usiwe unashangaa
Kwa nini unatamani utoke kwenye mateso hayo, lakini hata sasa
hauoni kutoka na kuendea baraka?
anazuiaje wewe kubarikiwa? Atazuia wewe kutoka ndani ya mateso yoyote ulio ndani yake. Na nimekuambia ni lazima kushughulika na watawala wa kishetani ili watu waone kubarikiwa. Anamwambia Musa, ninakutuma kwa Farao. Farao mtawala wa kishetani. Kitabu cha Kutoka 6:1.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
sasa utaona nitakayomtenda Farao,
basi sasa utaona nitakayomtendea mtawala wa kishetani Farao.
maana kwa mkono hodari
Na yeye mwenyewe kwa mkono hodari.
atawapa ruhusa kwenda zao.
Narudia tena. Maiki kesho zikae vizuri zote.
Soma Kutoka 6:1.
Bwana akamwambia Musa,
Sikiliza, Bwana akamwambia Musa,
sasa utaona nitakayomtenda Farao,
sasa utaona nitakayomtenda mtawala wa kishetani Farao.
maana kwa mkono hodari
Yeye mwenyewe kwa yale nitakayomtendea kwa mkono hodari atawapa watu wangu ruhusa waingie baraka, na kwa mkono hodari atawafukuza watoke waingie baraka yao.
atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yao.
Nataka uangalie neno, utaona nitakachomtenda mtawala wa kishetani. Swali langu kwa kanisa la Iringa, mmeshawatenda liwapasalo watawala wa kishetani Iringa ili wawape ruhusa kuingia baraka zao kwa ile mamlaka ya Mungu inayotenda kazi juu ya maisha yangu? Mtawala yoyote wa kishetani ndani ya mji huu anayepinga watu kuingia mema, watu kubarikiwa, adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Dondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Dondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga kelele, sema leo mtawala yoyote, mtawala wa giza unaharibiwa leo kwa moto, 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 moto.
Leo tawala yoyote, tawala wa giza unaharibiwa leo. Moto, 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 moto.
Piga kelele, sema ee Yahweh, ee Yahweh, mtawala yoyote, mtawala wa giza anayezuia kutoka kwenye mateso, mateso haya yanaharibiwa leo kwa moto.
Ee Yahweh, ee Yahweh, tawala yoyote, tawala wa giza anayezuia kutoka kwenye mateso, mateso yanaharibiwa leo. Moto.
Omba, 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 haribu mtawala anayezuia wewe kutoka kwenye vilio hivyo. Omba, omba, omba.
Sheketaramandarababakota, mtawala wa kishetani anayezuia kutoka kwenye mateso haya leo anaharibiwa kwa jina la Yesu. Rakabashakandarababakonta rekeketarando sheketa, wanaharibiwa kwa jina la Yesu. Haribika, haribiwa kwa jina la Yesu. Rekeshekete rekepezabrakota rekeshandorokopusa rikandorokoshakata kwa jina la Yesu. Mtawala huyo anaharibiwa.
Jesus. Jambo la pili wanalolifanya, ninafundisha mambo 27 yanayochezea nguvu ya wewe kubarikiwa mahali ulipo. Nimesema lazima uyashinde mambo 27. La kwanza, watawala wa giza. Mahali unapokuwapo, siku zote shughulika na mtawala wa giza. Wanafanyaje? Moja, Wanapinga mtu kutoka. Maadamu uliingia Iringa maskini, watapinga kutoka kwenye umaskini. Utamaliza miaka 90 Iringa bado maskini. Sisemi hautakuwa unaomba, umeamini, umeomba, unabidii, umefanya yote, lakini hautaona kutoka kwenye mateso ya umaskini. Ni kazi ya mtawala mahali ulipo. Unataka kuingia baraka, shughulika moja na mtawala wa giza. Anafanya nini? Moja, anapinga wewe kutoka, lakini mara pili anaamua
baraka ipi utakuwa nayo na ipi hautakuwa nayo.
Watawala wa giza wa mahali huwa wanaamua baraka ipi utakuwa nayo na baraka ipi haitakuja kutokea uwe nayo. Na hapa ndio pale tuna watu mpaka ndani ya makanisa, ndoa zao ni njema lakini maskini sana. Mtawala ameamua baraka hiyo utakuwa nayo, lakini hii nyingine no. Kama kuna mtu anasikiza aseme haleluya. Anaamua baraka ipi uwe nayo, ipi hapana.
Ndio maana lazima ushughulike naye. Sio wewe tena unayeamua, yuko mtawala anayeamua. Tunamnyamazisha leo
kama Jehova Mungu wetu aishivyo. Baraka ulioamua kuwa nayo nimekubariki jioni ya leo, ukaipokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Usiseme nilitamani lakini sijaona. Ni kazi ya mtawala
na ni mpaka anyamazishwe. Sema haleluya. Na hatutashuka juu ya madhabahu mpaka mtawala yoyote aliyeamua
baraka ipi utakuwa nayo, ipi hautakuwa nayo, ashughulikiwe. Sema haleluya. Ni zaidi ya wewe kuamua.
Jambo la pili, anaamua yeye
baraka ipi.
Mahali ulipo pana mtawala wa kishetani, na akiwa mahali pale, Biblia inaonyesha moja ya kitu anafanya kupinga baraka zako,
yeye ndiye anayeamua baraka hii huyu no no, ila hii mwache, mwache awe naye, mwache hiyo, mwache, ila hii
no. Awe na praise nzuri, awe na upako wa teachings na deliverance,
lakini hatutaruhusu awe na watu 1000 kanisa. Tawala wa giza, usisahau wa mahali. Biblia inasema Jerusalem. Kama sikilizana, punga mkono
pote uliposhughulika naye. Moja anakataa kutoka, lakini jambo la pili
anaamua baraka ipi utakuwa nayo, ipi hautakuwa nayo. Kuna watu wana watoto wana akili nzuri sana, ila hawana hela hao watu kuwapeleka watoto shule nzuri. Punga mkono kama tunaelewa. Mtawala wa mahali ameruhusu baraka mtoto awe na ufahamu mzuri, ila kwa habari wewe utakuwa na pesa ya kumpeleka shule nzuri?
Hapana. Angalia kitabu cha Kutoka. Angalia kitabu cha Kutoka sura yake ni ya kwanza mstari wa 15 na 16.
Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha.
Kisha mfalme wa Misri, mtawala wa kishetani, akasema na wazalishaji kule Misri akisema,
mmoja jina lake aliitwa Shifra,
mmoja aliitwa Shifra, wa pili aliitwa Pua.
Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania,
mnapowazalisha wanawake wa Kiebrania
na kuwaona katika kuzaa,
na mnawaona wako katika kupushi watoto wao, ikiwa mtoto anayezaliwa ni wa kiume, muueni pale pale, lakini ikiwa ni mtoto wa kike, mwacheni aishi.
ikiwa ni mtoto mwanamume, basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke, na aishi,
Aliamua familia zote za Israeli zitakuwa na watoto wa kike, lakini hazitakuwa na watoto wa kiume. Ni mtawala wa kishetani Farao.
Kama mtu ananielewa aseme haleluya.
Wacha na baraka ya mtoto wa kike, Lakini maisha yao yote haitatokea watakuwa na baraka ya mtoto wa kiume. Mtoto kinabii ni baraka. Hivyo Biblia inapokuonyesha Farao mtawala wa kishetani aliamua kwenye familia za Israeli hawatakuwa na wa kiume, watakuwa na wa kike. Maana yake ni kwamba watawala wa giza wanaamua
Baraka ipi utakuwa nayo, ipi hautakuwa nayo. Punga mkono wako juu kama tunasikiliza.
Inua mkono juu, sema mimi nakataa.
Mimi nakataa.
Hawata control baraka zao.
Hawata control
Toa sauti yako, mimi ninakataa.
Mimi nakataa.
Hawata control baraka zao.
Hawata control
Leo ninakataa.
Ninakataa.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu.
Najua unajiuliza imekuwaje mpaka leo haujaipata hiyo baraka.
Yuko mtawala wa giza ndugu yangu, yuko mtawala wa giza mama yangu, na leo popote alipo amekuchelewesha ya tosha, amekupinga ya tosha, amezuia baraka ya tosha. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Unamwona mtu ana hela lakini hafikiri kujenga nyumba. Sijui kama watu wanajiuliza nini kinatokea. Unamwona binti amesoma vizuri, amemaliza degree zote,
Wamemwacha na baraka hiyo, ile wamekataa nyingi. Aliyekasirika aseme leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu.
Mtawala yoyote wa giza anayeamua juu ya baraka zako,
Mtawala yoyote wa giza anayeamua juu ya baraka zako.
Inawezekanaje umesomesha mtoto amemaliza digrii zote mbili, tabia njema, ameokoka, haolewi?
Waliachia baraka ya kusoma, ila mtawala haruhusu baraka ya familia. Nyie watu, kama kuna mtu anasikiza aseme
haleluya. Kuna mtu anakosema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu.
Mimi Joshua ninakataa.
Ni faraja nakataa.
Taja jina lako kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Mimi Joshua ninakataa.
Ni faraja nimekataa.
Watawala wa giza hamtaamua juu ya baraka zangu.
Utawala wa giza hamtaamua Juu ya baraka zangu.
Hamtaamua nyinyi juu ya baraka za familia yangu.
Hamtaamua nyinyi Juu ya baraka Familia yangu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu aliye hai.
Kachinda, umewahi kujiuliza kwa nini upande A?
Kwa nini wewe una afya njema sana ila una hela? Mwambie jirani yako nani anayeamua. Mgeukie jirani yako mwambie nani anayeamua. Hajasikia, mtazame usoni mwambie nani anaamua nani. Umewahi kujiuliza pesa unazo na watoto umewaweka shule nzuri, hawaelewi.
Watawala wa kishetani. Nataka usimame pamoja na mimi jioni ya leo. Kuna mtawala tunamshusha leo. Anayempinga mtoto wako mahali alipo, yule mtawala anashushwa leo. Anayekupinga kwenye biashara anashushwa leo. Anayepinga baraka ya ndoa yako anashushwa leo. Anayepinga kanisa lako anashushwa leo.
Tawala, waache wawe na baraka ya mtoto wa kike. Never baraka ya mtoto wa kiume haitaonekana kwao.
Na wakilazimisha mnaiua. Nenda kwa tusema, piga bega lake, mwambie wamekuonea ya tosha. Piga bega lake, mwambie wamekuonea ya tosha. Nenda kwa tusema, piga bega, mwambie wamekuonea. Unamwona mtu anajisifia, nimesoma sana na degree 3. Una degree 3 una hela, inakusaidia nini? Mwambie jirani yako degree 3 una hela. Unaona mtu anakuonyesha vyeti tu. Degree ya kwanza Cambridge, ya pili Oxford. Wamekuruhusu usome. Hela. Umesoma una degree 2, kazi upate. Waliachia baraka ya kusoma, wamepinga kuajiri.
Mwambie jirani yako
imetosha sasa. Mwambie kama wewe hujachoka mimi nimechoka. Mwambie kama wewe hujachoka mimi nimechoka. Wamekuachia baraka ya kazi, lakini wamezuia baraka ya amani ya ndoa. Unatoka kazini, unaenda kazini una raha.
Unatoka kazini unajiuliza naenda kuongeaje na huyu mwanaume? Nakutanaje na huyu mwanamke? Wameminya huko, wameachiwa.
Leo watajua unaye Yesu. Nasema leo watajua unaye Yesu. Mtawala huyu adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Piga Yako bega, mwambie nimekataa kuchaguliwa baraka.
Hebu simama juu nisaidie kuhubiri, sauti yangu mbaya. Nenda kwa watu saba,
Mwambie hauna uwezo wa kuamua baraka zako wewe. Mwambie kama ungeamua wewe usingekuwa ulipo. Mwambie usingekuwa ulivyo wewe. Ikiwa tunasikizana sema haleluya. Wana wa Mungu Israeli wawapo katika kuzaa baraka zao. Ikiwa baraka ni ya kike,
mtawala nimesema waachieni wawe nayo. Lakini ikiwa baraka ni ya kiume, kama tunazana sema haleluya. Kuna watu wanatembea, kuna baraka wanazo, ila kuna baraka hawana na hawatakuja kuwa nazo. Ndio maana Mungu ametukumbuka
majira haya. Hiyo ni kazi ya mtawala wa kishetani. Popote ulipo, usifikiri ni rahisi tu kuamua. Lazima uwe na maarifa. Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yuko mtawala amechelewesha hiyo baraka mpaka leo. Maadamu uko chini ya hii madhabahu jioni ya leo, baraka iliyozuiliwa sasa inakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Inakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Inakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Ninabariki mume wako popote alipo. Nabariki mtoto wako popote alipo. Ninakubariki wewe. Hiyo baraka waliopinga unaipokea kwa jina la Yesu. Unaipokea kwa jina la Yesu. Unaipokea kwa jina la Yesu aliye hai. Mnapoona ni baraka ya kiume msiruhusu.
Ila kama ni hiyo nyingine,
mtoto yako mwambie hizi ndio baraka zote ulizopanga kuwa nazo. Mwangalie usoni, mwangalie.
Pastor, ni watoto wetu wangapi waliamini baraka fulani mpaka leo hawana hizo baraka?
Nini kinawapinga? Wamefunga, wameamini, wamefanya yote yaliyotakiwa kufanya.
Hiyo baraka mtawala wa giza mahali ulipo amegoma. Kama hatushughuliki naye
hautakuja kuwa na hiyo baraka. Mungu akupake mafuta jioni ya leo. Nasema Mungu akupake mafuta jioni ya leo. Ninabariki mtoto wa mtu mmoja mahali hapa. Ninaona mtoto wa mtu anatafuta kazi fulani. Ametafuta miaka mingi hajapata. Sasa anaenda kupata kwa jina la Yesu aliye hai. Anapata kwa jina la Yesu aliye hai. Anakwenda kupokea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakunenea kama nabii wa Jehova kutoka madhabahu ya Mungu mbinguni. Ile baraka walioikataa muda mrefu, wamekataa miaka 7. Ninamuona mtu hiyo baraka ni mwaka wa 3 unaipigania. Aliyekataa anadondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Anadondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Anaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema leo. Piga kelele, sema leo. Mtawala wa giza.
Mtawala wa giza.
Mtawala wa giza.
Mtawala wa giza.
Unayekataa baraka hiyo leo, dondoka, dondoka, dondoka leo.
Ninajua mume wako yuko mahali fulani.
Ninajua mtoto wako yuko mahali fulani. Ninajua dada yako, kaka yako yuko mahali fulani. Na ninajua unajua kuna baraka anaitaka. Siku zinaendelea kwenda. Ninanena kama nabii wa Jehova. Mwovu yoyote, mtawala yoyote anayepinga baraka hiyo ya ndugu yako, adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen tena amen. Twende haraka, jambo la tatu.
Nafundisha nini? Kubarikiwa mahali ulipo. Mambo 27.
Najua hatutayamaliza. Popote ulipo ukitaka kubarikiwa, jambo la kwanza, shughulika na mtawala wa kishetani mahali pale. Isaya 28:14-15. Enyi mnaowatawala watu Jerusalem, popote watu wanapokaa kuna mtawala wa giza. Anafanya mambo manne ili kuwapinga watu kubarikiwa. Moja, nimesema
haruhusu watu watoke kwenye mateso fulani. Unaweza ukawa ni pastor kama mimi, unahangaika na mtoto wako wa kiroho fulani, na utaona chechi unapomfungua kanisani anapofunguka, lakini akifika nyumbani, akirudi Jumapili ijayo, tatizo liko pale pale. Mtawala wa giza amekataa.
Watatoka. Kuna watu watakaa duniani miaka 90 wataenda mbinguni. Tatizo lililowapata wakiwa na miaka 27 watakufa nalo wakiwa na miaka 90. Wewe hilo halitakupata kwa jina la Yesu aliye. Hautapitia hilo kwa jina la Yesu aliye. Hautapitia hilo kwa jina la Yesu aliye. Nani anayezuia watu kutoka kwenye mateso? Tawala wa giza wa mahali. Na bahati mbaya watakatifu hawana siri hizo, hawashughuliki na watawala wa giza wa mahali. Jambo la pili, chagua yeye, baraka ipi utakuwa nayo, ipi utakuwa nayo. Ndio nimesema kama asingekuwa mtawala wa giza usingekuwa ulivyo leo. Kuna baraka ameacha zingie na kuna baraka amepinga wewe kuwa nazo. Unapopitia mambo ya namna hii, mbona na baraka hii nilitaka kuwa nayo nimeshinda. Shughulika na mtawala wa giza mahali ulipo. Jambo la tatu, wanafanyaje? Tumalize tuombe sasa. Jambo la tatu, humuinulia mtu au kumzidishia mtu mateso fulani aliyo ndani yake. Watainua mateso au watayazidisha kwa kadiri unataka kutoka kwenye mateso hayo, ndio kwa kadiri mateso hayo yanaongezeka. Ni kazi ya mtawala wa giza wa mahali. Kutoka 5:6-9. Kutoka 5:6-9.
Na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi wa watu na wanyapala wao akisema.
Anaposema siku ile ile ipi? Siku ambayo Musa analeta taarifa, hawa watu wanatakiwa watoke waende baraka yao. Ndio siku hiyo mateso yaliongezeka. Kuna watu majira ya kubarikiwa yanapokaribia, lazima kuna tatizo litainuka. Kama tunaweza sema haleluya. Ni kazi ya mtawala wa mahali. Soma tena pale.
Na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi na wanyapala wao akisema, msiwape watu hawa tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe.
Akawaamuru wasimamizi ndio, ndio ndio, Ndio. Soma mstari wa 20 na 21.
Wakakutana na Musa na Haruni.
Wana wa Israeli wakakutana na Musa na Haruni
waliokuwa wamesimama njiani,
waliokuwa wamesimama njiani na wametoka kumwambia Farao waache waende baraka yao.
hapo walipotoka kwa Farao, Wakamwambia Bwana awaangalie,
Wakamwambia Musa na Haruni, Bwana
awaangalie na kuamua,
awaangalie wao Musa na Haruni na kuamua, kwa kuwa tangu mlipomwambia Farao ni majira yetu ya kubarikiwa, mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, ni kama mmetia upanga mikononi mwao ili watumalize.
kwa kuwa mmefanya harufu yetu, kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao, watuue,
Kila saa ya kubarikiwa inapofika kuna tatizo atainua mtawala wa kishetani. Kila unapotaka kujenga ndio mke wako anaugua na pesa za kujenga zinauguzwa. Kila unapotaka kufanya maendeleo mtoto wako anafanya koma, mnatumia ile pesa. Ni kazi ya mtawala wa mahali. Ikiwa kuna mtu ananisikiza aseme haleluya. Yuko daktari mmoja alikuwa anatokea Mbeya na alikuwa anafanya kazi, wanamtuma nje ya nchi kusoma mwaka mmoja, alafu akirudi nafasi imebadilika. Anapofika kona za Iyovi anakufa, anakufa pale pale. Yuko mzee mmoja Njombe kule, mzee anasomesha watoto kwa kuuza mayai ya vikuku vya kienyeji, kuuza ulanzi, lakini kapambania mtoto wake mmoja. Mtoto kamaliza udaktari chuo kimoja kikubwa hapo, na mtoto anatoka chuo anarudi nyumbani Njombe, ili akawaga, anaenda kapangiwa kituo cha kazi hata kabla hajafika kwa wazazi. Anaugua kichwa akiwa safarini na anakufa. Nyie watu kama mnasikiza sema haleluya. Watawala wa giza, wazazi wanapojiandaa kusherehekea na kula mshahara wa mtoto, ndio mtoto anapokufa. Watawala wa giza, saa ya kubarikiwa watainua jambo. Saa ambayo unataka ufanye jambo fulani la baraka, watawala wa giza watainua mateso fulani. Sema leo kwa jina la Yesu,
Leo kwa jina la Yesu.
Mtawala wa kishetani wa mahali unayeniinulia mateso hayo leo,
Mtawala wa kishetani wa mahali unayeniinulia mateso leo, nyamaza, jina la Yesu.
nyamaza, jina la Yesu aliye Jambo la nne na la mwisho, wanawafanyia watu uganga na uchawi. Mahali ulipo watu kufanyia uganga na uchawi ili kukupinga kubarikiwa. Imeweka wazi jambo hilo, kufanyia uganga na uchawi. Kitabu cha Hesabu 1 mpaka 7. Kitabu cha Hesabu 22 1 mpaka 7.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga.
Sikiliza, kisha wana wa Israeli wakasafiri na wakapanga. Hebu wote sema wakapanga. Wameamua waishi kwa siku chache mahali panaitwa Moabu. Soma.
Katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko.
Ndio.
Na Balaki mwana wa Sipori
Balaki mwana wa Sipori
akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea.
Akayaona mambo yote ambayo Israeli wanayatenda.
Moabu akawaogopa watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi.
Moabu akawaogopa wana wa Israeli sana, kwa kuwa ni wengi.
Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Moabu akafadhaika Ndio.
Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka,
Hawazuiliwi kubarikiwa hapa, watachukua baraka zote za Moabu. Endelea kusoma.
kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
Ndio.
Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana
Alikuwa mfalme, manake alikuwa mtawala. Sasa ni mtawala wa kishetani. Anasema akatuma wajumbe kwa Balaamu
mpaka nchi ya watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi,
nchi ya watu wake, kwenda kumwita akisema, kuna watu wametoka Misri, sasa hivi wanaishi kwenye mji wangu wa Moabu, Wanakaa kunikabili mimi, njoo unilaanie, wana nguvu ya kubarikiwa kuliko mimi, nitawaweza.
tena wanakaa kunikabili mimi. Basi nakusihi njoo wewe unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza.
Soma Yoshua 13:22. Yoshua 13:22.
Balaamu naye huyo mwana wa Beori,
Balaamu mganga mchawi aliyeitwa ili awashughulikie wana wa Israeli.
huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua.
Huyo mchawi wana wa Israeli walimuua kati ya wachawi wengi waliowaua. Lakini Balaamu ni mchawi aliyekuwa anatumiwa na Balaki, mtawala wa kishetani, kuwafanyia uganga na uchawi wana wa Israeli, kuhakikisha hawataendea baraka yao. Simama juu pale ulipo, funika Biblia yako. Simama juu mara moja. Unaweza,
Unaweza,
Funika Biblia, simama juu, inua mikono yote miwili juu.
unaweza, Ee Mwokozi, unaweza, Ee Mwokozi, unaweza,
Toa sauti yako, imba na mwimbaji.
unaweza,
Imba na mwimbaji, toa sauti yako.
unaweza, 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 Ee Mwokozi, unaweza,
Jesus. Yesu, makofi mazuri. Kache taratibu pone mwa. Nataka tuwe na maombi ya dakika 20. Na ombi letu ni kushughulika na mtawala wa kishetani. Lakini kabla tujaingia kwenye maombi, muandalie Bwana dhabihu yako. Tumtolee Mungu dhabihu. Kumbuka dhabihu ndizo zinazogonga muhuri. Kile kitu Mungu anakitenda, kile kitu Mungu anakifanya, tunagonga muhuri kwa dhabihu. Na usisahau tunamhitaji Mungu jioni ya leo atusaidie kuwashusha watawala wa giza wanaozuia mema na kubarikiwa kwetu mahali tulipo. Andaa dhabihu yako nzuri, na tafadhali usifanye ziaka. Mtolee Mungu vyema, mtolee Mungu sawa sawa na alivyokubarikia. Mfumo wetu nimeambiwa tuna bahasha. Kama tunazo zile bahasha tugawe kwa haraka. Jehova, watawala wa giza wanaopinga mema yao, mema ya watoto wao, mahali nilipo, wewe mwenyewe Jehova shughulika nao jioni ya leo, katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa dhabihu hii Jehova, watawala wa giza wanaopinga mema yangu, mema watoto wangu, mahali nilipo, wewe mwenyewe Jehova shughulika nao jioni, katika jina la Yesu.
Amen tena amen. Endelea kumtolea Bwana. Njoo mbele mtolee. Twende watu wa twende.
Unaweza,
Jesus. Sema macho pale. Funika macho, inua mikono yote miwili juu. Sema, ee Jehova. Toa sauti yako, ee Yahweh.
Yawe, asante kwa maarifa
Asante kwa maarifa haya. Shukuru Bwana dakika moja kwa maarifa haya.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Jehova, asante Yesu.
Inua sauti, mshukuru Bwana. Shukuru Bwana. Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wewe unayapata maarifa. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Asante Yesu, rikaposha pakoraposa. Asante Yawe, asante Mtakatifu, asante Mungu wa kweli, asante Yawe. Rikandara baba sheketa, umesema nasi tumesikia, umelituma neno lako ili kutuondoa kwenye maangamizi yetu. Asante Jehova. Rando shebrikando
Jesus. Inua mikono yote miwili juu, funika macho. Inua mikono yote miwili juu, funika macho. Nini kinaamua ikiwa utayaona haya mema au utayaona? Vitu viwili: nguvu na mambo fulani mahali ulipo. Je, unayo nguvu wewe ya kuingia baraka hiyo? Neno la Mungu linasema, nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, kwa kuwa ndiye aliyeweka nguvu ndani yenu, mnapata baraka za utajiri. Kuna watu wanamwomba Mungu baraka fulani, lakini waovu, ufalme wa giza umefanikiwa kuondoa nguvu ya wewe kuingia baraka hiyo. Inua mikono mwili tusema, ee Jehova, sema ee Yahweh, jioni ya leo ninaomba nguvu Jehova, nguvu ya kuingia baraka hii, nguvu ya kuingia baraka hii.
Jehova, Yawe, jioni ya leo ninaomba nguvu Jehova, nguvu ya kuingia baraka hii, nguvu ya kuingia baraka hii.
Inua mikono, funika macho. Baraka ipi unataka kuingia? Ni baraka ipi majira haya unamwomba Mungu kuifika? Ni baraka ipi? Swali jioni ya leo, unayo nguvu itakayowezesha wewe kuingia baraka hii? Je, kuna nguvu ya kiroho iliyoachiliwa na wewe kuingia baraka hiyo? Watawala wa kishetani wanafanya vita na ile nguvu, haipo ndani yako, na ndio maana huoni kuingia hiyo baraka. Nataka uinue sauti yako jioni hii, uiombe nguvu, ione hiyo baraka, alafu mwambie Bwana, ninaomba nguvu ya kuingia baraka hii. Taja hiyo baraka, sema ee Yahweh, ninaomba nguvu ya kuingia baraka hii.
Yawe, ninaomba nguvu ya kuingia baraka hii.
Endelea kuomba, taja hiyo baraka, mwambie Bwana nguvu ya kuingia baraka hii. Taja hiyo baraka, omba, omba.
Jehova Baba, katika jina la Yesu ninaomba nguvu ya kuingia baraka hii katika jina la Yesu. Rama mashakatarikanda rekikatoropuza, ninaomba Jehova, achia nguvu ya kuingia baraka hii Bwana. Rama Baba
Ufunike macho, sema ee Yahweh, toa sauti yako, ee Yahweh, jioni ya leo, jioni ya leo, ule upako wako, ile mamlaka yako, ya kushughulika na watawala, kuwapinga watawala, kuharibu watawala, upako wa Yahweh, uwe juu ya maisha yako, Ee Jehova, jioni ya leo, ninakataa, ninakataa kuendelea kupingwa, kuzuiliwa, watawala wa kishetani.
Ee Yahweh, ee Yahweh, jioni ya leo, jioni ya leo, ule upako wako, ile mamlaka yako ya kushughulika na watawala, kuwapinga watawala, kuharibu watawala, upako wa Yahweh juu ya maisha yangu. Ee Jehova, jioni ya leo, ninakataa, ninakataa kuendelea kupingwa, kuzuiliwa, watawala wa kishetani.
Ee Yahweh, wewe mwenyewe, weka mamlaka yako juu ya maisha yangu, weka nguvu zako juu ya maisha yangu.
Yahweh, wewe mwenyewe, weka mamlaka yako juu ya maisha yangu, weka nguvu Juu ya
Omba nguvu za Bwana za kuwashinda, omba nguvu za Bwana upako wa Jehova kuwashinda watawala wa giza.
Shakatareza rekebesha brakonto Shakatarekebesha rekebesha brakonta. Ninaomba nguvu Jehova, weka mamlaka kuwashinda, weka nguvu ya kuwashinda. Ramama sheketarando reketarando shekete. Jehova Baba, katika jina la Yesu, weka nguvu ya kuwashinda, weka mamlaka kuwashinda katika jina la Yesu. Rekebesa brakorabosa rekesheketete rekebesa brakota. Achia nguvu Bwana Jehova Sabaothi, rikandoro sheketa. Achia Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekebesa brakota rekebesha.
Inua mkono wa kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu leo.
Mtawala yoyote wa giza anayepinga baraka zangu, mahali ninapoishi, mahali wanangu wanaishi, mahali dada yangu anaishi, mtawala huyo leo, leo anaharibiwa kwa moto.
Tawala yote wa giza anayepinga baraka zangu, mahali ninapoishi, mahali wanangu wanaishi, mahali dada yangu anaishi, tawala huyo leo, anaharibiwa Moto.
Endelea kufanya vita, shusha. Walipo wawili watatu wangu, Mungu anasema yupo katikati yetu, lakini anasema neno lolote watakalopatana litatokea. Tunafanya maombi ya mapatano jioni ya leo. Mwovu yoyote, mtawala wa kishetani anayepinga wewe ukibarikiwa mahali ulipo, adondoke jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka uitike amen yenye afya. Ni maombi ya mapatano, ni maombi ya mapatano. Na hizi kongamano zinaandaliwa ili watu waende huru, na leo lazima tushinde. Mungu ana kitu kingine, lazima tumshinde mtawala wa kishetani. Tunapatana jioni ya leo. Mtawala yoyote wa kishetani anayempinga yoyote aliye mahali hapo, mtawala huyo anadondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Dondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Dondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, Yesu aliye hai. Tunapatana jioni leo. Hakuna yoyote katikati yetu, hakuna yoyote katikati yetu atakayezuilika kutoka kwenye mateso. Bado hujasikia. Tunapatana jioni ya leo. Hakuna hata mmoja aliye mahali hapa anayetaka kutoka kwenye mateso atakayezuilika. Hakuna mtoto wa yoyote aliye hapa, hakuna mume au mke wa yoyote aliye hapa, hakuna ndugu wa yoyote aliye hapa atakayezuilika kwenye mateso. Mtawala yeyote anayezuia watu hawa kutoka kwenye mateso adondoke jioni leo kwa jina la Yesu. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Tunapatana jioni ya leo. Yeyote aliye hapa, baraka anayoilenga ataifika. Na kubariki kama nabii wa Jehova. Zile baraka hata zile baraka ulizozikatia tamaa, ninaona watu walioachia, rudi.
Kafanya lile jambo tena. Rudi kafanya lile jambo tena. Rudi kafanya lile jambo tena. Tunapatana jioni ya leo. Hamna mtawala chini ya jua. Hamna mtawala wa kishetani atakayeamua juu ya baraka zako. Hamna mtawala wa kishetani kuanzia jioni ya leo atakayeamua baraka ipi uwe nayo, ipi usiwe nayo. Na mtawala yoyote aliyewahi kufanya hivyo adondoke jioni ya leo kwa jina la Yesu. Adondoke kwa jina la Yesu. Adondoke kwa jina la Yesu. Adondoke kwa jina la Yesu. Na wafungua ndugu zako, watoto wako, familia yako. Kuna baraka wanazo, kuna baraka hawana. Tunahama leo. Piga yako bega, mwambie leo tunaondoka huko. Hatutaendelea kuitwa tunayempenda Mungu lakini maskini. Tunayempenda Mungu lakini tumekataliwa. Mtawala yoyote wa giza aliyekuwa anaamua baraka ipi ingie ipi isiingie, popote alipo, huyo mtawala kwenye ukoo unaotoka, huyo mtawala kwenye familia unayotoka, adondoke kwa jina la Yesu. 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 Ninakulinda jioni ya leo. Saa ya kubarikiwa kwako hakuna la uharibifu litakaloinuka. Saa ya kubarikiwa kwako mateso hayatainuka. Mtawala wa giza yoyote, kila anapoona kubarikiwa kunakuja, anaongeza mateso, anainua mateso. Mtawala huyo jioni ya leo, popote alipo, adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Ninakubariki jioni ya leo. Saa ya wewe kubarikiwa, hakuna la uharibifu litainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Halitainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Halitainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Ninabariki uzao wako, naibariki nyumba yako, nabariki mume wako au mke wako. Saa ya kubarikiwa kwake hakuna la uharibifu litainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Halitainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Halitainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Halitainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu, funika macho. Kuna mtu mmoja katikati yetu, hili ni neno la Mungu kwake, ulilopanga muda mrefu kulifanya na ulisita kufanya, ukafanye na litafanikiwa. Ukafanye na litafanikiwa. Weka mikono yote mlichofunika macho. Tupo Iringa, tupo Iringa. Iringa pawe mahali pa watu kubarikiwa.
Amen.
Tunaungana kama kanisa. Watawala wa shetani Iringa wanaopinga baraka za watu waliondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka uitike amen yenye afya. Tunashusha watawala wa giza. Na watumishi wa Mungu mko hapa, najua mtashuhudia hili. Mwanamke yoyote Iringa, mwanaume yoyote Iringa aliyekubali kuwa mtawala wa kishetani na ana control maisha ya watu Iringa, kabla ya miezi mitatu anadondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Anadondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Mji huu uende huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema mji uwe huru kwa jina la Yesu. Watu wa mji wabarikiwe kwa jina la Yesu. Kanisa la mji libarikiwe kwa jina la Yesu. Mtawala yoyote wa kishetani Iringa anayecontrol baraka za watu adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Ondoke watoto. Piga kelele, sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Inua mikono juu, funika macho yako. Ninakubariki jioni ya leo. Mtawala amenyamaza. Mtawala aliyekutesa amenyamaza. Nenda kaone mema kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kaone mema kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kaone kwa jina la Yesu. Kaone kuchanua kwa jina la Yesu. Kaone kuinuka kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen tena amen. Piga kelele za shangwe.